Maybe 10 million.
10 million.
Mm.
We 10 million.
Na huwezi pata.
Hawezi pata. Zishaisha like zime. So tumeitisha chapati, maharagwe.
At sundown, come down, think about where we are. It's a long way, way up to everything that we want. But if we take a moment to get closer, closer to the things we love, it's not a long way, way.
Hello guys and welcome back to the channel where nakwambia it has been long. Nimewamiss sana. Kama unafuatilianga hii channel unaweza jua nimekaa almost a month kama sijapost video. Vitu mingi zili happen zikafanya nikadelay kidogo, lakini nimerudi na ubaya. As you can see, I'm in a very beautiful location. Nikasema nikirudi wacha niwapeleke to one of the most requested areas. Last time niliwapeleka Ting'ang'a na most of you mkasema tupeleke tuone Ndumberi vile inakaa. So nikasema video ya kwanza ya March itakuwa ni ya Ndumberi. Huku ndo tunachomoka leo. Ndumberi is located in Kiambu County, ni 3 kilometers kutoka tu Kiambu town. Ni place ingine ina grow sana, it's a very affordable town. Kitambo ilikuwa ni kama ka village but sahi imegrow. Sahi ni kama semi metropolitan area, ni very affordable and it's one of the safest towns in Kiambu County. And another thing, Mr. Chairman amesafiri kidogo, so hatutakuwa naye for some time. And because of that, leo niko na mtu mwenye amenileta, anajulikana kama Ibrahim Fremo ama Ibrah Fremo, sijui kama amemuona. Amekuwa kwa video mingi sana za ya Githurai, mlimuona kwa video ya Githurai. So yeye ndo ananipeleka Kiambu County, Ndumberi. Wacha tuende tuoneshako ka town vile kamegrow, na sahi nasikia hadi mashamba huko ni expensive. Hiyo town yenyewe kitambo ilikuwanga ni inafanya farming, like majority ya residents huko Ndumberi wanafanyanga coffee farming na bado tea farming. So ni place ingine hata ukiangalia tu landscape inakuanga ni green, yani inakanga very beautiful. Na today is a very beautiful sunny day. I'm sure mnakumbuka last time ile siku nilikuja hapa kulikuanga kunanyesha, lakini leo jua imewaka kuwaka. So with that said and done, take this time to hit that like button, take this time to share this video. Tuko almost kufikisha 20,000 subscribers, ndio by the end of the year tuko tushafikisha 100,000 subscribers. So with that said and done, see you in Ndumberi, Kiambu County, in the Great Republic of Kenya. Tumefika Ndumberi, Kiambu County. Tumepita Kirigiti, tukapita Kiambu Town, tukapanda na hii mlima, hii njia mmeona. Alafu sasa Ndumberi ndio ile pale mbele. So wacha tufike tuonyeshe vile hii mtaa inakaa. I hope you'll enjoy this video. Niko smart?
Kusmart wala very.
Especially hiyo jua vile imewaka leo. Hii jua imewaka.
Alafu huku ni kusafi.
Ni kusafi, unaona mpaka mtaro nini. Alafu lami. Hii wako na lami ingine poa. Nikaa imechorwa tu hivi hivi majuzi.
Hello guys and welcome to Robinson Adventures. Today we are diving into the fascinating town of Ndumberi, a rapidly developing area in Kiambu County, located just 3 kilometers from Kiambu town, right in the heart of central Kenya. Ndumberi is a semi-metropolitan area that has been on the rise in the recent years, and it's no surprise why, with a population of around 18,000 residents, this town is buzzing with energy thanks to its strategic location and rapid economic development. One of the standout features of Ndumberi is its agriculture, which is the backbone of the town's economy. The majority of the residents here are farmers, and the fertile land allows them to grow crops like coffee, tea, vegetables, and bananas. This thriving agricultural sector has paved way for more investment, especially in farm product processing. But Ndumberi isn't just about farming. The area is also becoming a hotspot for other industries, including transport and food production. This surge in investment has made Ndumberi an economic powerhouse, attracting people from all walks of life. With businesses flourishing, it's no wonder that the land prices have skyrocketed in the recent years. People are eager to stake their claim in this growing town, and the demand for land continues to rise. Tumezunguka town center ya Ndumberi kidogo, na let me tell you, this place is really beautiful. Tukaingia huku ndani kiasi. Huku ndani ndio naona kuko na mashamba, watu wamepanda mandizi, alafu wengine wamepanda mahindi na vegetables obviously. Mpaka unaona hapa kando ya barabara kuko na mahindi zimekatwa, na bado hii inakuanga ni mboga. So huko mbele, huko town center, hiyo town imegrow sana. Yaani hata huwezi sema ni ile Ndumberi yenye umezoea, ama kama hujaifika hivyo ndio inakaa. Huku interior barabara sio ya lami, barabara inakaa hivi, alafu mchanga ni kama inakaa red, si ndio? Especially Machakos, mchanga Machakos inakuanga almost kila mahali inakuanga ni ile mchanga ya white. Unaona hizi bado zinakuanga ni nini? Ni ngwashe, mpaka kuko na ngwashe kwa barabara. So hatujamaliza kuzunguka the whole place. Tukitoka hapa tunataka kuenda huko town center. Getting to Ndumberi is a breeze thanks to the town's well-developed road network, making it easily accessible from neighboring areas. Once you are here, you'll be greeted by the town's clean, green surroundings. The cool climate is also a major draw, offering a peaceful and refreshing environment. For those who want to enjoy recreational activities, kama unapenda kuenda golfing, Ndumberi has a golf course, offering a perfect way to unwind and enjoy beautiful scenery. The town also has a stadium, though of low standards, it holds a special place in the community.
It's a hub for various events, especially political rallies. Ndumberi has also produced some notable figures, including Githu Muigai, Kenya's former Attorney General, and renowned Kikuyu gospel musicians like Shiru wa GP and Betty Bayo. Sijui kama mnawajua. This further cements the town's cultural and historical significance. As Ndumberi continues to grow and attract more investments, the potential for more development is immense. It's clear that Ndumberi's economy is on the rise and its future looks bright. So hii ndio ile place yenye nilikuwa nawaambia. Majority ya residents wa Ndumberi ni farmers, wanapandanga majani chai, wanapandanga coffee na utawaona ndio hawa hapa. So most of them wanafanyanga hii shughuli na unaweza kuona na huku. Haya, tumesema acha tufike tu kidogo tuoneshe vile hii place inakaa, na nakwambia landscapes ziko fine. The landscapes zinakaa vizuri sana. Ama unaonaje?
Huko kuko poa kabisa, like view iko very
Kuna kaa fine?
kabisa.
So, whether you are interested in its agriculture, infrastructure, or the stunning natural beauty, Ndumberi is undoubtedly a town to watch. If you are planning to move here or invest in property, be prepared for the rising land prices, but know that it's a place that's developing fast and will only continue to get better. So ni place kama uko na pesa, I can highly suggest ukuje hii place before zipande hata zaidi.
Oh, tumetafuta hoteli.
Haki.
Yeah. Tukilia side.
Tafuta hoteli
Toka hiyo side ya mwisho.
Eh?
Eh?
ni mingi.
Ni mingi. Haya, tushapata hoteli hapa karibu na barabara. Tumezunguka side ya mbele, ya nyuma, yani tumezunguka kila mahali ya hii place. Na hii place nakwambia it's really beautiful. Place yenyewe ina grow very fast. Ukiangalia infrastructure, barabara, hii hizo barabara, hata huko na bado na huko interior barabara iko poa sana, especially na hii side juu sahii mahali tuko kama unatoka side ya Kiambu tuko on your right. Kama unatoka hii side ingine ya kwenda Limuru on your left. Hii side ingine yenye tuko iko more developed, yenye tumetoka tu saa hii barabara iko poa, yani kila kitu iko fantastic kabisa. So tumeitisha, umesema chapo?
Chapo.
Tumeitisha chapo na dengu for 7, chapo na dengu for 70 Kenyan shillings.
Chapo na dengu. Chapo ine na dengu.
Ali sasa hivi unaweza kajiona.
Una record. Unaniona?
Ina record YouTube.
Eh?
Ina
Chai imeingia.
So tumeitisha chapati, maharagwe. Ni hiyo. Acha tuonje jamani.
Unaangusha. Hebu keti ama ugonge chini.
Ile joto iko. Acha tu. Na uko na kafo?
Eh.
Tufour.
Yeah, God. Tapata ingine.
Angalia, tuwezi kosa. Tuwezi kosa.
Haiwezi saidia. Umeshika na pepa.
Iko sawa hiyo pepa.
Sasa nakupea hiyo weke kwa mkono.
Haya, asante.
Usikule.
Nimemiss sana chapo dondo ina slap.
Siku mbaya.
Wapi? Ah.
Food is fine.
Nataka kunipasulia.
Food iko poa. Iko
We.
Lakini leo Kiambu kuna joto sana. Done and dusted. Hii area iko aje?
Si mbaya, hakuna ukora.
Ni mahali unaweza recommend ya mtu akuje aishi?
Eh, si ndio?
Kabisa. Oh, na ni affordable like.
Eh.
Na hiyo by the way, Ndumberi Stadium iko wapi?
Ni huko tu chini.
Chini utafika Kiambu?
Ah ah. Ati Kiambu.
Like Kiambu town.
Hapana. Ah, Ndumberi town.
Na mashamba. Mashamba. Shamba sasa kwa zinafikisha ngapi?
Shamba. Shamba huku eh. Huku ni expensive.
Expensive. Tabesha shigana.
Wenye wameuza soon. Maybe 10 million.
10 million. We 10 million.
si kidogo.
Na huwezi pata.
Hawezi pata.
Ni rare.
Zishaisha, like zimeisha ama kupata mtu anauza ndio shida. Oh. Haya, nitoa shoki ya gadha imefika.
Ah.
Haya, asante.
Thengio muno.
Ah.
Siku na siku poa.
Ni moto.
Najua yenyewe.
Ni moto. Kainteka wapi simu?
Hata ilinikalia juu.
Hey, wacha tukalie tusonga songe tuchapo na kaupepo kidogo. Ice, ni pesa shigana? Eh?
Tena.
Ikumi. Oh, tupe. Ni aina gani?
Hizi za 10 na kuna ile ziko 20.
Oh. Tuchukue gani? Hizi za nini?
Hizi ni 10 10, hizi za mti, hizi ni 15.
Ice pop ndio 15.
Eh.
Watupe za 10 10 tu.
Unataka color gani?
Nataka ya red tu. Red iko poa.
But hiyo hapa hapo niko hapo next.
Na hii place iko aje?
Si kubaya.
Si kubaya, ni kupoa. Na ni kunauzwa mashamba ama?
Huku.
Eh.
Si ndio kuna watu wengi sana wamenunua hapo.
Pesa ngapi, like pesa ni kama ngapi hivi uki nini?
Ah, sijui lakini huku ni mamilioni.
Expensive.
Ni expensive.
Eh.
Oh, na kuna maji.
Na maji iko huku, maji iko sana.
Oh, na inatoka wapi?
Hmm?
Maji inatoka wapi?
Si Kiambu.
Kiambu.
Mm.
Oh.
Si wanakuconnectia kutoka Kiambu.
Nikutumie M-Pesa?
Eh.
Send money ama pochi?
Send money.
Haya, tushamalizana na Ndumberi, Kiambu County. I hope you've enjoyed the video. Imekuwa place ingine poa sana. Tumeambiwa na locals hiyo place ni very affordable, but shamba ni very expensive. Town yenyewe ni safi, the people are nice, weather iko fantastic, na I hope umeenjoy. So take this time to hit that like button, take this time to share this video, na usikose kufinya hiyo subscribe button ndio tufikishe 100,000 subscribers by the end of the year. So with that said and done, see you in the next one.